Kilichotokea hapa kwetu ni kuku kubakwa. Kuku wangu alibakwa majira ya saa 6 mchana. Na aliyefanya hicho kitendo tunaishi naye hapa hapa ni mpangaji mwenzangu. Alimbaka kuku, baada ya kumbaka akamtupa. Afu yeye ndo aliyetoa taarifa kuwa kuku amekufa pale chini. Kwenda kumchunguza kuku tunaona kuku amebakwa. Kuku alikuwa kuku jike anayetaga. Ni kuku aliyeacha mayai. Kwa hiyo swala mimi limeniathiri. Kitaki maendeleo. Sasa mimi ni mjasiriamali, nafuga au kuku ndo nawategemea kwenye kipato changu.
Kuna mtu kabaka kuku ambao sijui ni anko nani yule anaitwa jina Anko Sande. Mama Jeni ndo kaniambia asubuhi ile, kanionyesha na kuku amekufa, alikuwa anatoa damu sehemu zake za siri na kuna uchafu kabisa wa binadamu. Na kaniambia nimpigie mwenyekiti simu, nikampigia mwenyekiti simu. Baada ya kupigia mwenyekiti simu walikuja, wakakaa hapo, wakamuita mtuhumiwa. Mtuhumiwa kweli alikiri amefanya tukio, amebaka na akaomba msamaha hatarudia tena. Lakini kwa hiki kitendo wamekuwa na hofu kwa sababu wanaishi na watoto wa kike ni wadogo wadogo, lolote linaweza likatokea, anaweza kabaka hata watoto wadogo wadogo hawa. Kwa hiyo wanachotaka ni uangalizi wa watoto kwa huyo anko.
Hili tukio kwa kweli sio zuri. Maana mimi nilikuwa ndani. Dada yangu akaja kuniamsha. Kwa anko kabaka kuku, toka nje umuone. Kutoka nje kuta kweli kuku kabakwa. Nikampiga picha, nikachukua na baadhi za video, nikahifadhi. Jana asubuhi nikaamka tena nikamuuliza. Kwanza nikamuita anko, akaniambia Dajeni nisamee. Nilichofanya jana sio kizuri, ulifanyaje? Nilibaka kuku. Ulibaka kuku muda gani? Usiku. Ulifanyaje hadi ukabaka kuku? Mimi nilikuwa na hisia, kwenye hisia zangu nikachukua kuku nikambaka. Ehe, ulivyombaka kuku sasa ulimbinuaje? Akaniambia alibinua manyoya, akaanza kumbaka kuku, alipomaliza kumbaka kuku akaenda kumtupa kule nyuma. Baada ya kumtupa nyuma, kumbe kuna mdogo wangu ndo alimuona huyo kuku. Akambeba kuku akamleta ndani. Ehe, ndio hivyo.
Jana tukamkuta yule kuku, nikathibitisha amebakwa. Tukajaribu kumhoji mtuhumiwa, alikiri na akaomba mwenyekiti, naomba mnisamehe, sitarudia tena. Sasa kwa tukio hili tulijaribu kumtafuta dada yake ambaye ndio anaishi naye, lakini hakuweza kupatikana, alikuwa ameenda kazini. Sasa tukio hili ikabidi tuliripoti polisi, na tumefika na waandishi wa habari, lakini tumefika asubuhi, dada yake amemzuia mtuhumiwa kwamba asitoke nje. Jambo la ajabu sana kwamba huyu amefanya tukio hilo la aibu ambalo kimsingi linatuonyesha ukatili. Sasa natoa rai kwamba matukio kwa, naomba serikali ichukue mkondo wake kwa watu wanaofanya matukio ya namna hiyo.
Jeshi la Polisi pia tunamshikilia mwanamume mmoja ambaye anaitwa Rogers Charles Sunday, miaka 41, kabila lake ni Msangu. Ye kazi yake ni mpiga debe katika stendi ya mabasi ya Usagara na mkazi wa hapo hapo Usagara. Bwana huyu tunamshikilia kwa kosa la kumuingilia kuku kwa lengo la kujiridhisha kimwili. Bwana huyu ni mwanamume ambaye alifanya tukio hilo. Tukio hilo limetokea tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka huu majira ya saa 6 za mchana huko katika kijiji cha Usagara, kata ya Usagara, wilaya ya Misungwi, katika mkoa huu wa Mwanza. Tukio hilo huyo mtuhumiwa alilitenda sebuleni katika nyumba ya dada yake. Ina maana huyo kuku alikuwa anafugwa, ni kuku wa dada yake. Kwa hiyo akafanya tukio hilo kwenye nyumba ya dada yake, na dada yake alikuwa yuko hapo nyumbani. Chanzo cha tukio hilo bado tunachunguza na mtuhumiwa wetu tumemshikilia kama nilivyosema. Uchunguzi wenyewe unaofanyika Ni pamoja na kupima afya yake ya akili. Taratibu hizo zinaendelea kufanyika. Itakapobainika kwamba shahidi upo, basi atachukuliwa hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na kufikishwa mahakamani. Katika matukio haya, Jeshi la Polisi tunatoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na Jeshi la Polisi katika kutoa taarifa za uhalifu ili Jeshi la Polisi tuweze kufanya kazi yetu ya ukamataji na kuwachukulia hatua wale wote waliovunja sheria za nchi au kufanya makosa yoyote ya kijinai.